Mimi nikiwa kiongozi wa jimbo hili, tasnia ya michezo na burudani nitaisimamia ili tuone vipaji vya vijana wetu na wadogo zetu vinakuzwa kama ilivyokuwa siku za zamani. CCM oye! Tunaona tuko na wasanii hapa wanaimba nyimbo lakini hawajapata nafasi ya kuweza kurekodi na kupata promotion ya kutosha. Hizo ni kazi tutawasaidia vijana wa jimbo hili la Sumve ili wajipatie kipato, watengeneze maisha yao, batole ihaha balebonekana geteba leta kine baleyengeja mikoti tu, hawawezi kuwa na uwezo wa kulea mtoto wa mwingine kwa sababu hawana uchumi. Lakini tutasimamia vipaji vyao kama ni muziki, tutasimamia vipaji vyao kama ni mpira, ili wajipatie kipato kupitia njia hiyo. CCM oye! Tunahitaji kuwa na afya bora kwa familia zetu. Kuna majengo yamejengwa kwa ajili ya zahanati, mojawapo ni hili hapa, si ndio ndugu zangu? Ukienda Mhulula lipo limejengwa, lakini haijaanza kutumika. Ukienda Ngogo lipo halijapauliwa. Ukienda Chamva hali ni ile ile. Kwa hiyo tunabakiza kuwa na kijiji kimoja peke yake chenye zahanati, kijiji cha Mwangika. Sasa tutahakikisha ya kwamba kila kijiji cha kata hii zahanati zake zinakamilishwa na zinafanya kazi. Mnene loloba mayo bane. Ninazungumza ni masuala yetu ya kifamilia, si ndio jamani? Ni lazima kila kijiji katika vijiji vyetu vyote vingapi? Vitano, viwe na zahanati zinazofanya kazi. Na juu ya yote, kwenye ilani yetu tumeahidi kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya nadhani tutakachokijenga kiwe bora zaidi kuliko kile ambacho tumekijenga Isunga, pengine kuliko kile ambacho tumekijenga pale Sumve, ili Mwabomba kweli tuseme kwamba sasa tuna kiongozi. CCM oye! Kura zetu 5976 zimetawanyika kwenye vijiji vyetu vitano. Nyie ndio mshindane. Na ni kijiji gani kitampa kura nyingi Dr. Samia katika kura 5976? Kijiji gani kitampa kura nyingi Dr. Samia ili tukija tunataka kujenga zahanati tuanze kuwafikiria nyie wa kwanza. CCM oye! Tukija tunataka kujenga kituo cha afya kwa ajili ya kata hii, uleni kwa Mheshimiwa Diwani ango maswala gakwiyeka twahena, kijiji gani ambacho kitampa Dr. Samia kura nyingi za ndio katika zile 5976 ili kituo cha afya kinachokuja msianze kusumbuana na mheshimiwa mbunge au mheshimiwa diwani, wapi kituo kijengwe, tuseme waliopomela kura nyingi kwa Dr. Samia ndiko ambako kituo cha afya kifanye nini? Ndugu zangu, tunazungumza miundombinu ya barabara. Kipindi cha nyuma barabara hizi zilikuwa zipitiki, lakini hatujaishia hapo. Tunataka barabara zetu zipitike vizuri katika miezi yote 12 ya mwaka. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunaboresha barabara inayotokea Ishingisha kupitia Ngula inakuja Mwabomba hapa inakwenda Mwangika kuelekea Magu, ili barabara hiyo ifanane angalau. Unajua inakuwa ni aibu ukiwa unatokea Magu ule selematolochiza ango chene olowegela doko besokono wanja mashimo na makorongo. Ni lazima barabara yetu hii iboreshwe kwa kiwango cha changarawe ili iweze kupitika vizuri kipindi chote cha mwaka, iwe ni masika ama iwe ni kiangazi. CCM oye!
Unapopiga kura unachagua maji jimbo la Sumve. Ukipiga kura unachagua umeme kwenye vitongoji vyote vya jimbo la Sumve. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Zangu nilikuwa naangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 nini CCM na viongozi wake kwa maana ya wasimamizi watafanya.
Nimeangalia hii kata yenu ya Bungurwa, nini CCM itafanya? Nimeona barabara linalotoka Bungurwa kupita hapa Ng'undia mpaka Bukala limo kwenye barabara linalotoka Ng'undia kwenda mpaka Sumve limo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, linatandikwa changarawe, linawekewa makaravati. Nani kama Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Nimeangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba hapa Ng'undia mtapata kisima kirefu kimeandikwa kimoja na Mwanekei ikiwemo, bado mmeletewa mradi mkubwa wa maji ambao uko chini ya RUWASA. Ndio maana diwani amesema tayari wakaguzi wa RUWASA kutoka wilayani wameshafika kwa ajili ya kuja kuambia lini waanzie wapi na wapeleke wapi. Kikubwa zaidi, Mheshimiwa Diwani, hakikisha kwenye maeneo yote ambao wananchi wetu wanapita wawekewe magati ya maji, wapate maji bila shida yoyote. Chapa makofi kwa CCM. CCM oye! Mama Samia amesema kwenye ilani yake kwamba mwaka huu 25-30 ameshamaliza mpaka tunavyozungumza kwa miaka mitano, vijiji vyote na mitaa yote Tanzania ina umeme, makao makuu yote ya vijiji. Mnyimaji huyo mama kura. Mfano hapo tuna kijiji, si ndio? Kuna vitongoji vile kule chini, si ndio? Si vinataka umeme? Mama ameandika kitabu kile pale, mwaka huu tunahitaji kuunganisha nguvu. Pyabo saba mayo na baba kama urokore honko koro mndo mayo membereza gona maramba ki 29 kushire.